Alipoingia Kapernaumu, mpendwa na tazama, wakakusanyika watu wengi hata isibaki nafasi. Wakaja watu wakimletea ndugu yao mwenye kupooza, lakini hawakuweza kumkaribia sababu ya makutano. Waliitoboa dari wakaliteremsha lile godoro lililokuwa na mgonjwa aliyepooza kwa miaka mingi. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamuambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako tangu sasa. Simama ujitwike godoro lako uende, usitende dhambi tena. Beba, beba godoro lako na uende, maana Bwana asema simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama uende. Usiku kucha unalia simama, hauna furaha simama, ndugu zako wamekutenga simama, simama uende. Mbele yako waona giza simama, una hofu na mashaka simama, wapoteza matumaini simama, simama uende. Waweza ona ilivyo rahisi dhambi kusamehewa, waandishi na Mafarisayo nao hawakuelewa, lakini tutambue Mungu husamehe dhambi wakati huo huo. Unapoomba msamaha wa dhambi unasamehewa bila maswali. Lakini swali la kujiuliza ndugu yangu, kitanda ulicholalia ni salama ama changamoto kwako? Wenda ni magonjwa, wenda ni umasikini. Leo simama, Yesu asema, jitwike godoro uende. Beba, beba godoro lako na uende, maana Bwana asema simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama, simama uende. Usiku kucha unalia simama, hauna furaha simama, ndugu zako wamekutenga simama, simama uende. Mbele yako waona giza simama, una hofu na mashaka simama, wapoteza matumaini simama, simama, simama uende. Beba, beba godoro lako na uende, maana Bwana asema simama uende. Kitanda cha umasikini simama, kitanda cha magonjwa simama, kitanda cha kukataliwa simama, simama, simama uende. Usiku kucha unalia simama, hauna furaha simama, ndugu zako wamekutenga simama, simama uende. Mbele yako waona giza simama, una hofu na mashaka simama, wapoteza matumaini simama, simama, simama